Yaani ndio kazi ya viungo.
Eh, wacha we.
Na leo nataka nikizungumzia kiungo kimoja tu kwenye ndoa. Tena hasa hii kwako wewe mwanamke. Kiungo hichi kwenye ndoa yako ni heshima. Usipokuwa nacho hichi, nikwambie tu hicho chakula hakitalika. Iko chakula mdomoni kitakukera na utaenda kukimwaga. Unajua ipo hivi. Hakuna binadamu yoyote asiyetaka kuheshimiwa. Sembuse yule sasa aliyeambiwa, ambaye Mwenyezi Mungu kamwambia wewe, ili uonekane wewe ni lazima uheshimiwe. Ili wanaume wako uendelee kuwa na nguvu ni lazima uheshimiwe. Unajua ni rahisi sana mtu kusahau namna alivyokutendea kuliko namna alivyokunenea. Maneno huwa yanauma kuliko hata fimbo. Ndio maana tunasema ni bora umchape mtu kuliko kumtusi mtu kwa maneno. Huwa yanakaa. Unajua ukichapwa yale maumivu yakiisha kwenye mwili inakuwa imeisha ile. Lakini maneno huwa yanabaki. Sasa mpendwa mwanamke, mheshimu mwanaume. Tamanio kubwa la mwanaume wako ni kumheshimu. Mwanaume anatamani mkitoka nyinyi wawili, aone ongea yako wewe mke wake, ioneshe dhahiri kwamba unamheshimu. Namna ambavyo unamtambulisha kwa watu, namna unavyomuitikia, namna unavyomjibu, namna unavyomwangalia itaonyesha kwamba kweli wewe unamheshimu. Na ukifanya vile, yule mwanaume atajiona ameipata pepo kabla hata mauti hajamkuta.
No.
Lakini eti ndio ile mmefika anataka kutambulisha, jamani, subiri basi, kila mtu tu jamani, kutambulisha kila mtu tu. Jamani, kwa lazima tuongozane?
Sindikizana macho ya.
Jamani. Lakini vile vile kumstai mumeo, heshima tosha. Kuna mwanamke yeye kumstai mume wake anamuumbua tu mbele za watu, haoni haja kuficha madhaifu ya mume wake. Mstai, yaani hiki kiumbe ukikistai, aisata mchepuko atafanya kazi, atabinuka sarakasi zote, lakini bado hawezi kuupata moyo wake.
Halo. Penta mie nimepenta.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo hakikisha unayaficha madhaifu yake, sio dhambi, kwa sababu usipowaficha wewe unataka nani akayafiche? Alafu ukimuumbua unapata faida gani? Kitakachokuja pale ni mume wa Yusta, ni wa ovyo. Hivi mke wake mnamjua? Lakini shoga, kumbe mume wake ndio uko vile. Hey. Yaani yule dada hatafanani na yule mume. Lakini aliyepeleka zile habari ni wewe mke. Ukidhani kwamba unamdhalilisha mumeo, kumbe unajidhalilisha wewe. Ukidhani kwamba unamtukanisha mumeo, kumbe unajitukanisha wewe. Alitotajwa jina lake litatajwa jina la mume wa Rita, mume wa Asha, mume wa Yusta, wala sio Bwana Sefu.
Mbaya. Mbaya kweli kweli.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuwa makini na unayonena kuhusiana na mumeo, kuwa makini na namna unavyomzungumzia mumeo, kuwa makini na namna unavyomjibu mumeo, kuwa makini na namna unavyomtambulisha mumeo. Usipokuwa makini hapo, unaweza ukadhani unajenga, unaweza ukadhani unamkomoa, kumbe unamuharibu mtoto wa mwanamke mwenzio, lakini wakati huo pia ndoa yako inateketea na moto.
Ndio.
Alafu wataalamu wa lugha kwa kuambia you are going to perish.
Umeona eh?
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Mwenye kusikia asikie, mwenye kuelewa aelewe.
Short and clear.
Mimi nimemaliza.